Vipi mtazamaji wa Tbr24 Media, karibu tena tuje tuzungumze stori nyingi sana kuhusiana na mgeni wetu kwa siku ya leo. Bila shaka utakuwa unamtazama vizuri na unasubiri vitu vingi sana kutoka kwake, maisha yake ya mziki yalianzia wapi, ametoka wapi na stori nyingi sana ambazo zinamhusu yeye. Mbali na mziki pia ameshawahi kufanya shughuli zingine, hayo yote utakuja kuyajua kutoka kwake. Lakini moja ya kitu ambacho kimenivutia sana pia kutoka kwake ni miongoni mwa watu ambao wamefanya mziki kwa muda mrefu sana toka kwa maana ya zaidi ya miaka 7 tunazungumza, amekaa kwenye game. Tutazungumza naye kuhusiana na hilo, lakini pia maendeleo yake ya mziki tunamzungumzia kwa maana tangu wimbo wake wa kwanza ameutoa miaka 7 iliyopita mpaka sasa hivi anaona wapi maendeleo yake katika kimziki. Hapa namzungumzia kwa maana ya Bronze 16 ambaye tutapiga naye story nyingi sana. Of course yeye ni msanii wa mziki wa hip hop. Bwana, uko vizuri?
Yeah, niko poa.
Mambo yanaendaje?
Oh, shwari sana.
Mungu mwema, tumekutana tena.
Yes.
Ya kitambo sana, nafikiri kama wiki mbili tatu hivi zimepita.
Yeah, of course.
Tumekutana lakini tuliwahi kupiga story nyingi sana of course kipindi hiko kama una kumbukumbu nzuri kipindi hiko tunakutana tukaongea, ulikuwa na project fulani ambayo ulikuwa unaelekea kuifanya.
Yeah, siku tumekutana nilikuwa ndo tarehe ambayo ndo ilikuwa release date ya ile project. Yeah.
Ya sawa kabisa, tunazungumzia ngoma ya Ushindi bila shaka.
Yes. Yeah. Ngoma inaitwa Mshindi.
Na Mshindi, mapokeo yake yamekuwa makubwa bila shaka, na watu wanaenjoy sana kusikiliza kila ambacho umekiandika. Yaani miongoni mwa watu ambao wanaandika basi uko vizuri kwenye kuandika.
Okay. Shukrani sana. Mapokeo ya Mshindi binafsi naona yako fresh sana kwa sababu it's a real hip hop, ni hip hop ambayo ni conscious, inspirational. Kwa hiyo ni mziki ambao ni mzuri ambao watu ambao wanajitafuta wanaweza wakausikiliza na wakapata chochote, motivation. Yeah.
Ya, nimependa sana moja ya mstari ambao umeandika, umesema kwamba ruksa kukata tamaa.
Ukiwa umekufa, yeah, that's all.
Sahi kabisa, kama na ruksa sana kukata tamaa kama umekufa, ila kama bado upo hai basi kukata tamaa wanasema ni dhambi.
Yeah. Ah, yeah, kukata hairuhusiwi kabisa, ni dhambi kabisa, yeah.
Sawa bwana, tunagusia tu kwa maana bado tunazo stori nyingi sana ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo. Bronze 16 ni msanii wa muziki wa hip hop, lakini jina langu mimi naitwa Elia Daniel, msimamizi ama na mwongozaji wa matangazo haya ni Gaucho Alma Jazba. Kwanza tuanzie kwenye jina, uchaguzi wa jina. Nilivyofikiria neno Bronze 16 nikasikiliza ngoma zako namna ambavyo unaziandika, bila shaka zinahitaji uzifikirie sana hata kwenye uchaguzi wa jina.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini Bronze 16?
Yeah, okay. Nadhani kwenye uchaguzi wa jina, big shout out kwa mwanangu anaitwa Tosh. Nakumbuka siku zetu tulikuwa tumekaa na dictionary kabisa, tunatafuta jina gani, tukapata Bronze. Lakini tukaona haiwezi kusimama Bronze peke yake, lazima iwe na tag kidogo. That's why ikaja 16. Bronze ni hiyo inatambulisha au inaweka uthamani kwenye uthamani wa kitu, maana bronze ni madini. Yeah, kama ilivyo diamond. Yeah, kwa I'm bronze. Lakini 16 ilikuja kwa sababu hilo jina nimelipata mimi nikiwa form 5. 16 ilikuja kwa sababu mimi nilikuwa nasoma combination ya HGE. Yeah, nakumbuka pepa yetu ya kwanza kabisa ya history 2. Mimi nakumbuka nilikuwaga nimeshika mkia kabisa, nilikuwa wa mwisho, kwa hiyo nilikuwa nimepata 16. Nikaona ye, hii inabidi ikae, kwa hiyo ndo maana ikaja kuwa Bronze 16.
Yeah.
Kwa hiyo 16 imetoka kwenye kuwa wa mwisho, lakini nikaona yeye lazima niwe nakumbuka nishaikuwaga wa mwisho na sitakiwi kuwa wa mwisho tena. That's why ikakaa 16.
Yeah, yani kwa namna tu ambavyo umeelezea, bila shaka hata mtu ambaye ndo kwanza analisikia hili jina atakuwa ameelewa kwa mapana na marefu kabisa na kila ambacho umejaribu kukigusia Bronze 16, kwa maana ulikaa wewe pamoja na mwanao.
Yeah. Yeah, mwanangu, yeah.
Yeah. Ilikuwa lini hiyo?
Elfu mbili na nadhani na 17 mwanzoni niko form 5. Yeah, 2017 ndo tumeingia shule form 5. Yeah, ila before nilikuwa na majina yangu mengi mengi mengi. Yeah, unajua, lakini tukasema tutafute jina ambalo litakuwa ni official. By the way, hata sasa hivi kuna mtu ni msanii anaitwa Boy Bronze. Yeah. One thing mimi naweza nikamkumbusha tu, mimi huwa Huwa siangalii mtu akilitumia jina langu, kama analitumia jina kwa vizuri it's okay. Anaitwa Boy Bronze. Nadhani alikuwa na jina jingine amebadilisha juzi tu, naye anafanya hip hop. Shout out to him, lakini cha msingi inabidi tufanye game.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo jina it's just a name. Kwa kazi ndo inabidi zitambulishe mtu. Yeah man.
Yeah, mziki Bronze 16 uliuanza lini?
Mziki upo kwenye damu. Nadhani mziki mimi nimeanza muda mrefu sana. Yeah. Tangu nipo darasa la 6 mimi nimeanza kufanya mziki. Lakini officially kuanza kurekodi ndio ilikuwa hiyo miaka 2017, 18, hapo ndo nikawa naingia studio kabisa. Lakini mziki upo kwenye damu. Yeah.
Yeah, kwa maana umesema tangu darasa la sita mziki ulikuwa kwenye damu. Uliwahi kufikiria ama kuna watu walikusukuma zaidi, bwana Bronze 16 una kipaji, una kipaji, una kipaji? Na kama wapo ambao walikusukuma ni akina nani?
Yeah.
Ni marafiki wako wa karibu sana? Ni familia? Au ni wanamziki ambao ulikuwa unawatazama kwenye game unasema yes, siku moja nitafanya kama huyu?
Yeah, of course wapo. Na mimi napenda kutoa shout out sana kwa watu ambao wameni inspire. Big shout out kwa kakaangu wa kwanza anajiita Dwang Skoyo, na moja ya EP zangu nishaiweka ngoma zake pale, nishai kuziposti ngoma zake. Dwang Skoyo anafanya hip hop, ni my brother kabisa, tumbo moja baba mmoja, alikuwa anafanya game. Kwa huyo ni moja ya watu ambao wameni inspire sana mimi mpaka nikaingia kwenye hip hop. Na sio hip hop tu, hata mambo ya mazoezi manini, big inspiration. Yeah.
Ya, maana watu wengi sana huenda wakawa wanajiuliza jina la Bronze 16 ni jina ambalo analitumia kwenye kimziki, ila kwenye maeneo mengine bila shaka kuna majina yako original sasa.
Yeah, government name.
Ni yapi hayo? Maana watu huenda wakawa wanajiuliza Bronze 16 ni kweli hata kwenye issue ya vyeti ndo vile au?
Yeah. No. Mimi naitwa Boniface Albert Sanga. Yeah, mimi ni Mkinga kabisa OG.
Yeah.
Yeah, ndio maana huwa wanakuambia all Sangas ya Kingas but not all Kingas ya Sangas. Kwa hiyo ukishamsikia Sanga, huyo ni Mkinga, lakini sio kila Mkinga ni Sanga.
Yeah.
Yeah.
Nimependa sana hiyo kodi.
That's all.
Na we ni Mkinga umesema.
Yeah.
Sasa hivi uko Tabora.
Yeah.
Unaweza ukazungumza ujue watu wanaweza kawa wanauliza Mkinga ameishije Tabora au anaishije Tabora, kwa maana ni watu ambao of course hawapatikani mkoa wa Tabora.
Yeah.
Bronze 16 amezaliwa wapi? Bronze 16 ametoka wapi mpaka sasa hivi yupo kwenye game ya hip hop na anafanya kazi, kwa maana sasa hivi makazi yake yuko Tabora.
Yeah. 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 Mi ni mzaliwa wa Makambako, Njombe, Makambako. Mi huko ndo ambako nimezaliwa. Yeah, nimezaliwa Makambako, nimekuwa Makambako. Na Tabora ni mitikasi tu ya utafutaji riziki, vitu kama hivyo, tumejikuta tumeingia Tabora. Kwa hiyo Tabora it's just in business times. Yeah, ila nilikotoka mi nimetoka Njombe, Makambako. Yeah, Mderi South kabisa. Yeah.
Umezaliwa Makambako, ukasoma Makambako kwa maana Njombe. Hapa nazungumzia sasa elimu yako kwa maana ya primary, labda ukamaliza sekondari, advance, unaweza kutupitisha labda kwa maana ya elimu yako kwenye hiyo miaka kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, advance mpaka sasa hivi tunakutana humu.
Yeah. Yeah. Long story short, nimesoma primary, nimesoma Makambako, shule inaitwa Azimio, Azimio Primary School. Secondary nimesoma shule mbili, nimesoma Kidugara Lutheran Secondary, lakini pia nikaja nikasoma na OSP Ruuji, zote ziko Njombe. Lakini nilivyokuja kuingia advance, nikaanza na shule moja iko Mbeya Mbalizi. Hiyo inaitwa Wenda Secondary. Nimesoma tu form 5. Nakumbuka nimesoma form 5 lakini form 6 ile shule walikuwa wanachapa fimbo sana. Fimbo nyingi sana. Kwa hiyo form 6 nilijihamisha. Yeah, nilijihamisha kabisa yani. Hata mama alikuwa ajui, akasikia tu nikaja nikamwambia tu mimi nimehama. Nikahamia shule gani? Ndo nikahamia hiyo shule inaitwa Itende. Iko pale pale Mbeya.
Ni pale pale. Ilikuwaje kwa wazazi kusikia tu mtoto wetu Boniface tumpeleka shule hii kasoma form 5 then form 6 tunasikia amehama na bila taarifa?
Yeah.
Ilikuwaje wazazi baada ya kuzipokea hizo taarifa?
Ile shule alikuwa anachapa sana. Yaani walikuwa anachapa sana. Mimi binafsi nikaona hii shule hii hapana hii. Yeah, hii hapana. Lakini kuna maamuzi ambayo huwa tunafanya tunakuja tunayajutia baadaye kwa sababu kwa sisi elimu zetu unaangalia na uwezo wako umekaa vipi. Kwa hiyo huenda zile fimbo zingekuwa zimenisaidia hata story ingeweza kaa imekuwa imebadilika. Unajua, yeah. Lakini all in all inabidi tu tuendelee kukaza. That's all.
Sawa. Moja ya kitu ambacho watu wengi sana wanatamani kukijua ni namna ambavyo wewe ulianza mziki wako. Kuna marafiki ambao na wao walikuwa na kipaji kama chako. Ujue ndio maana hata katika maisha ya kawaida Mungu huwa anakukutanisha na watu sahihi. Kwako wewe ilikuwaje kwenye safari yako ya kimziki?
Yeah, of course. Wakati niko form 6 nilikutana na mwanangu huyo, anaitwa Vinamaina. Alikuwa amenizidi umri kidogo lakini tunasoma darasa moja. Unajua, huyo ndo alikuwa ameniinspire sana tufanye game.
Ndio.
Kwa sababu ya alikuwa ameona uwezo wangu wa kufanya freestyle kidogo. Ye, nilikuwa ni mwandishi tangu kitambo, naandika sana alafu napenda kuchana, yani napenda kuimba sana. Unaona, kwa yeye ndo aliniinspire mpaka tukatoka skuli, maana yeye alikuwa yuko day, mimi niko boarding, lakini nikachomoka, ikabidi tuingie Mbalizi sasa huko. Tumeingia Mbalizi ndo nikakutana na producer alikuwa anaitwa, sijui nitamkumbuka jina, Big G, yeah, alikuwa anaitwa Big G, ndo ambaye mimi nimeanza naye kufanya hiyo ngoma ya Manifest, lakini na ile ngoma ambayo nilifanya kwa ajili ya kuaga wale madogo wa form 4 pale school. Kwa hiyo huyo ndo ameniinspire sana mimi nikaingia kufanya game, na nilivyofanya game, nilivyofanya Manifest, mapokezi yake yakawa makubwa, ikanipa nguvu zaidi ya kufanya. Kwa vitu kama hivyo.
Yeah, by the way, hata kwenye Manifest, yani miongoni mwa vitu ambavyo nilikwambia hata hapo awali, mwanetu unaandika sana.
Yeah. Yeah, respect, yeah.
Yani unaweza ukasema vipi hizi vesi zimekaa kwenye mstari we na umenyoka kabisa.
Yeah.
Shout out sana kwa mwanao, of course alikupush na kuna namna alikomana alikuaminisha unaweza, unaweza na ukajaribu na ni kweli ukafanikiwa kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Yeah. Yeah, of course.
Miaka 7 sasa hivi umeshafanya game kwa maana ya hip hop.
Yeah. Yeah.
Naweza nikasema kwa maana ya Bronze 16 wa miaka 7 iliyopita sio wa sasa hivi.
Yeah, of course.
Hapa namaanisha kwa maana aliyeandika na kurap kwenye ngoma ya Manifest mpaka sasa hivi kwenye Ushindi, unaweza ukasema ni watu ambao wamebadilika kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwenye kioo ukitazama unaweza ukaona ni kama ni watu wanaofanana, ila tukiwatazama kwenye mazingira ya kawaida ni watu wawili tofauti.
Yeah. Yeah. Of course. Manifest nadhani ni the more ambavyo unakuwa unafanya kitu zaidi na zaidi unajaribu kufanya, ndivyo ambavyo unakuja kuwa imara sana kwenye hicho kitu. Yeah, kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nakifanya zamani na ambavyo nafanya sasa hivi, nadhani nimeimarika sana kwenye uandishi, kwenye style za kurap, tofauti na kipindi kile. Kwa hiyo utofauti lazima unaonekana tu, unajua. Yeah.
Na moja ya kitu ambacho watu wengi sana wanakizungumza kwenye mziki wa hip hop ni watu ambao unaweza ukafanya freestyle kwa dakika nyingi sana, kwa maana lazima uwe na pumzi. Wakati unaanza mziki lazima kuna vitu vya namna hiyo ambavyo vilikuwa vinakukumbusha lazima ufanye hivi na hivi ili uwe strong zaidi katika kwa maana kukua zaidi kimziki. Tunazungumza vitu ambavyo huenda watu wanakutazama sasa hivi wanatamani sana kufanya mziki wa hip hop.
Yeah.
Maneno machache ungemwambia nini yule ambaye anatamani kufanya mziki wa hip hop? Vitu vya msingi katika mziki wa hip hop, njia zako ulizopita mpaka sasa hivi ambapo umefikia.
Hip hop ambacho mi huwa naamini, hip hop ni real life. Yeah, vile vitu ambavyo mtu unavipitia ndivyo ambavyo unaweza kupresent kwa watu wengine wakavisikia. Kwa hiyo kitu cha kwanza hip hop imebase sana kwenye real life. Kwa vitu ambavyo unaviishi, vitu ambavyo vinakuumiza, vitu ambavyo unatamani, matarajio, maanake hapo unakuwa unazungumzia past, present and future. That's a hip hop. Kwa kitu ambacho mimi naweza nikawashauri watu, hiyo ndio hip hop.
Hip hop maana yake utazungumzia vitu ambavyo vilikuwa vimekuumiza, labda ni past, lakini unaweza ukazungumza present kwa maana ya upo kwenye mazingira gani, vinakukuta nini, lakini unaweza ukabase pia kwenye future. Yeah, ukafanya imagination kuwa labda baada ya muda fulani nataka kuwa nani, nataka kufanya hichi. Yeah, that's it. Hiyo ndo hip hop, kwa sababu issue ya pumzi, issue ya nini inakuwaga ni the way ambavyo upo tu kwenye game. Unaifanya game kwa muda gani, ndivyo ambavyo unazidi kuwa bora zaidi. Kwa hiyo pumzi ni pale ambapo ni mazoezi ya kuimba mara kwa mara, kuandika, kufanya freestyle, ndio unazidi kuwa mzuri zaidi.
Ya BRONZE 16 ni miongoni mwa swali ambalo tunauliza kwa ajili ya wadau.
Yeah.
BRONZE 16 kuna ukweli ya kwamba anaandika sana track ambazo zinahusu maisha ya kawaida kuliko mapenzi.
Yeah, of course. Yeah, of course.
Kwa nini?
Iko hivyo kwa sababu that's why nikakwambia hip hop ni real life. Kwa kila mtu ana present kitu ambacho yeye yuko nacho pleasant. Naona kama mshindi. Yeye mshindi ni pleasant. Humo nimezungumzia asilimia 90 ni maisha yangu. Ila ni maisha ambayo pia watu wengine yanafanyaje, yanaweza kuwa touch kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mi huwa napenda kuzungumza sana vitu ambavyo ni uhalisia kabisa. Napenda kuzungumza, mimi ni mtafutaji. Kwa lazima tu nitazungumza kuhusu hustle, yeah, familia, vitu kama hivyo, common things, lakini kwa namna ambavyo mimi vimeniface. Yeah.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirt na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.